Baba amenituma niwasalamie, mmepokea? Asanteni sana. Saizi andu maitũ, mwaseo? Mwaseo, mwaseo ingi? Asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana na ninataka nishukuru mheshimiwa yenyu, Mheshimiwa Basil Ngui Robert. Huyu Mheshimiwa Basil ni mheshimiwa wa nguvu sana. Umeona ameleta hapa UDA ikiongozwa na chairman wa budget committee, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa ambaye ukienda kule kwake anafanya kazi kusema kweli, si ni sawa? Yeye naye kazi anapanga vizuri, na amekuja akaleta ANC pamoja pia hapa, Mheshimiwa Ikana ako hapa, na hapa pia akaleta waheshimiwa ambao waliingia na independent. Tuko na Mheshimiwa Kororia na tuko na Mheshimiwa Timothy hapa, na pia hapa tuko na Azimio, tuko na ODM pia ameleta hapa, ambaye tuko na Mheshimiwa Kibagendi pamoja na Mheshimiwa Babu Owino, na pia hapa tuko na Wiper ambaye tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu. Kwa hivyo huyu ni mheshimiwa ambaye anapenda unity, anapenda kuleta watu pamoja. Huyu mheshimiwa wenyu anafanya kazi sana. Tunafanya kazi naye kule bungeni kwa Kenya Young Parliamentarians Association. Yeye mwenyewe ndiye vice chairman wa Kenya Young Parliamentarians Association. Kuna mambo yenye wananchi bado hawaelewi kidogo, mambo ya CDF. CDF kazi yake ni mambo ya education na mambo ya security. Hii mambo nyingine propaganda, mnaambiwa ati oh, MP anafaa afanye hivi, hao watu wasiwadanganye, wafanye kazi zao. Mjumbe akienda atafute barabara lete, hiyo ni kwa nguvu yake tu, ameenda kutafuta. Akienda kutafuta mambo ya market, hiyo ameenda kutafuta awaletee hapa. La mwisho, wamama hai, warembo mwe, mzee wewe ni mama unapiga mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tim, wazee tialala. Ya mwisho, ningependa nitume Mheshimiwa Ndindi Nyoro aende kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, amwambie wao wananchi wanaumia. Hao wananchi ushuru inawamaliza. Ukiona avocado, ushuru. Ukiona kuku, ukiona mayai, ukiona gari. Jamani, hata binadamu kuongea tunajua ushuru inaweza kuja mambo ya kuongea jamani. Kwa hivyo mheshimiwa, ongelesha Mheshimiwa William Ruto ambaye ni chief hustler, asaidie hawa mahustler wanaumia, asiingie pale kuwe dynasty. Asante sana. Otherwise tunakushukuru sana chairman, tulikuja huku kwa mambo ya harambee, kufanya harambee kwa kanisa, kwa ujenzi wa kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana mweshi.
Haya.